Huyo ndugu yangu nilikuwa nasali naye kule nilikokuwa nikisali mwanzo, anasali Kiania, ni mwimba kwaya, tulikuwa tunaimba wote. Lakini Jumapili tulipotoka kwenye ibada, baba akaniambia ibada ya Jumatano ni muhimu sana, yaani usikose, dharura yoyote lazima uje. Alivyoniambia hivyo, ndani yangu nikasikia sauti inasema, kwa nini nisije na huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Huyu ndugu yangu mimi nimekuja naye leo kwa ajili ya kuombewa. Ana shida moja ambayo siku zote naitafakari nakosa majibu. Huyu ndugu yangu yeye hajawahi kula nyama, hali nyama, hali samaki, hali dagaa, hali kuku. Anakula mboga za majani na maharage Januari to Disemba. Yaani Januari to Disemba ndivyo vitu ambavyo yeye anakula. Mwanzoni niliona ni utani alivyoniambia. Aliniambia Dablesi, mimi siwezi kula hata mchuzi. Yaani ukipika nyama, mchuzi tu akigusa ni ana hali mbaya. Na kutembea kwake, yani kutoka pale kuja mpaka hapa ni ana hema, utasema alipandisha milima. Mwanzoni nilimuuliza, we una mimba? Akasema sina dada, shida yako nini? Akasema ndio venyewe nilivyo. Nilitafakari lakini sikuwahi kupata majibu. Lakini nilivyoambiwa nikakumbuka na mimi nilipona. Kwa nini na yeye asipone? Namna ya kumwambia au kumwelezea nilishindwa, lakini nafanya naye kazi ofisini kwangu. Kwa leo nilipoamka nikamwangalia tu, nikafanya kazi zangu, baadaye nikamwambia funga ofisi na kufuata unisindikize mahali. Hata nimemleta hapa hajui lolote, tumeingia naye tu hapa amekaa, na nikasema nitasema, maana nataka na yeye afunguliwe kama wengine ambao wamefunguliwa. Wanasema kwa Mungu kuna raha, na yeye aione hiyo raha. Haiwezekani yeye anateseka kila siku alafu anakaa kimya. Huenda labda alizunguka sehemu tofauti tofauti akakosa jibu, amebaki na hilo tatizo sio chini ya miaka 15, hivyo tu hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nimemleta huyu mtu, nahitaji maombi yako, ninaamini atapona kama ambavyo mimi nilipona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Jambo lingine la pili ambalo nimekuja nalo, ukiacha na hilo, leo nilikuja kwa ajili ya kukomboa uchumi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nina miaka 4 tangia nimeanza biashara. Yaani nafanya biashara, naweka mtaji unashuka, naweka mtaji unashuka, nahangaika, nikienda kufanya kazi kwa watu nawatajirisha, ila mimi biashara haikui. Kabla ya kufika mahali hapa nilikuwa nasali sehemu zingine, na mama yangu alikuwa anajitahidi sana. Kama bishop ambavyo anasema kuna watu wanaamini mafuta, na mama yangu alikuwa miongoni mwao. Alikuwa ananisafirishia Dar es Salaam kuniletea Tunduma, yanalipiwa na nauli, naletewa mafuta, naletewa maji, mnavyosikia udongo mimi naletewa. Tena leo nimekuja navyo, nisiseme maneno matupu nikasema labda nimeongopa, nimebeba kabisa, maana nimevitunza miaka mingi havijanisaidia. Nibandika tu nitapata wateja, lakini sijawahi pata wateja, biashara inakufa, naingia na madeni. Mungu amenibariki, nimepata mume, napewa hela za huduma nyumbani, napeleka ofisini mpaka tunagombana. Nimeleta na mafuta, nilibaki na chupa moja. Nimesema wale wenzangu ambao sisi kina Tomaso tuamini, mnaposikia kuna udongo, kuna mafuta, kuna nini, vipo na nimekuvileta. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeamini mahali hapa pana Mungu anaponya, na mimi nimeacha hivi vitu, nimekuja na sadaka yangu ndogo ambayo naamini kwa Mungu yule aliyefunga uchumi wangu, naamini alitoa sadaka kunifunga na kufunga uchumi wangu na kuchezea nyota yangu. Na mimi leo nimebeba sadaka, nimesema Mungu, kuanzia leo biashara yangu haitazaa mapooza, itainuka na kuangaza, itastawi na kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na mimi nataka biashara yangu istawi na kunawiri, kwa maana nilisema sitakufa bali nitaishi, niyasimulie matendo.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna watu hawajaipata hii neema, wako mtaani wanateseka, wanatumia hivi vitu kama ambavyo mimi nilikuwa natumia, havina majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Neno la mwisho.